Warahmatullahi wabarakatuh. Aqulu min ba'di iftitahi alqawli bihamdi dhi tawli shadidi alhawli wa ba'dahu fa afdalu salam ala an-nabiy sayyidi al-anam wa alihi al-athhari khairi ali fafaham kalami wastami' maqali amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, usikum ma'a wasiyati nafsi awwalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu Allahu jalla wa ala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Naam, zangu katika iman, nimependa baada ya huu utangulizi na katika swala zima pia la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hii fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia pia nimeipata kidogo, basi pia na mimi pia nikapenda pia labda pia kuwakumbusha hata hicho kidogo ambacho nilichoweza pia hata kukiandaa pia ndani ya siku ya leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nikumbushe, hakika ukumbusho utanufaisha wale ambao waliokuwa wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nilipenda pia kugusia pia kidogo katika fadhlu tauhidi fi hayati albashariya, yani ubora wa tauhidi katika maisha mwanadamu. Je, tauhidi ina ubora gani kwake yeye? Au mtu huyu pindi pale atakapoifanya hii tauhidi au akiifata hii tauhidi, je, itakuwa na ubora gani kwake yeye? Anasema Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema fa'lam, tambua, anna al-ibadata la tusamma ibadatan, hakika ibada haiwezi kuitwa kuwa ni ibada illa ma'a tauhid, isipokuwa pamoja na tauhidi. Kwa hiyo tambua kwamba ibada ya aina yote binadamu ambayo anayoifanya haiwezi kuitwa ibada isipokuwa pamoja na nini? Na tauhidi. Kwa hiyo mtu akiifata tauhidi na akifanya ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ile ibada ameamrisha, au akaifanya ile ibada ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile ibada ameielekeza katika sunna na katika Qur'an, kwa hiyo mtu huyu basi ile ibada itaitwa kuwa ni ibada, kama nilivyosema pia, kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kama ilivyokuwa swala haiwezi kuita swala isipokuwa pamoja iwe na nini pia na tahara. Kwa hiyo mtu haiwezekani pia akaendea swala nini hawe pia ni ana uzu, au haiwezekani mtu pia hana janaba zake kisha anaenda anasimama mbele ya Mola wake pia na swali. La, hii haiwezi pia kuwa swala isipokuwa ipatikane tahara. Kwa hiyo ikipatikana tahara, mtu pia akijitoharisha, na hiyo tahara iwe at-taharatul jismiyya au alqalbiyya, tahara ambayo inayokusudiwa mtu pia iwe ni tahara pia ya kimwili wake, maana yani nje ya mwili, na tahara ambayo pia ni iwe pia ndani ya mwili wake, ndani ya mwili wake, ai bimaana ule moyo wake ule bimaana uwe tahir, kama pale Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni pia alivyosema illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye aliyemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao uliosalimika. Ai bimaana qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ai bimaana salimun min ashirki, yani moyo huu umesalimika kutokana na ushirikina. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akasema illa man ata Allah biqalbin salimin, biqalbin ai bimaana huu moyo umefungwa kwa kutumia sifa. Kwa hiyo moyo gani ambayo inatakikana huyo muumini aende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu moyo pia ambayo moyo ambao unatakikana biqalbin salimin, moyo ambao uliofungwa na sifa ambayo ya kusalimika. Kwa hiyo yule ambaye atakayefanya au yule ambaye atakaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo ambao haujasalimika, bimaana moyo wake bado hauna usalama ndani yake, basi mtu huyu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hatakuwa mwenye kusalimika vile vile pia na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia katika fadhlu tauhidi fi hayati albashariya, ubora wa tauhidi katika maisha ya mwanadamu, anasema Imam Ahmad al-Hakimi rahimahullah ta'ala, anasema hadha wa thani, katika biati zake, hadha wa thani naw'i tauhidi ifradu rabbil arshi an nadidi. Anasema tambua hii, ay bi maana ifham hadha, fahamu jambo hili. Na hii ya pili, Aina mbili za tauhidi, ifradu rabbil arshi an nadidi, kwamba kumpokesha Mola wa arshi, bimaana kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala an nadid, ay an shirk, kutokana na ushirikina, ay bimaana an ta'budu Allah ilahan wahida mu'tarifan bihaqqihi la jahida, yani mtu awe anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ilahan wahida, yani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mwabudiwa akiwa ni mmoja peke yake, mu'tarifan bihaqihi la jahida, na hali ya kuwa mtu huyu mwenye kukiri, mu'tarifan bihaqihi la jahida, asiwe pia ni mwenye kupinga. Na ukiangalia pia mitume yote pia imetumwa, yani jambo la kwanza la kuja kulingania hapa duniani la kwanza nini? Atauhidi. Ndio kama pia alivyosema Imamu huyu Abdul Wahhab aliposema kwamba tambua kwamba hakika ibada haiwezi kuitwa ibada isipokuwa pamoja na tauhidi, kama ilivyokuwa swala haiwezi kuitwa kuwa swala isipokuwa pamoja pia na tahara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumzia Nuh alayhi salam, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Nuh alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kwa hakika sisi tumetuma Nuh kwa watu wake, akasema kwamba inni lakum rasulun mubin, mimi ni mtume kwenu nyinyi ambaye alikuwa wazi. Alla ta'budu illa Allah, wala msifanyie ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ibada ambazo nyinyi mnazozifanya wala msizifanye isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena kuzungumzia Hud alayhi salam, wa ila adin akhahum Huda, kwamba na pia tukawapelekea watu Ad ndugu ya Hud, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Hud alayhi salam akasema kwambia watu wake, enyi watu wangu, ya qaumi ibudu llaha, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamuna nyinyi mwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena kumzungumzia nani? Saleh alayhi salam, wa ila Thamud akhahum Saliha, na pia tukapelekea watu wa Thamud ndugu yao Saleh, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Akasema huyu Nabiyullah Saleh alayhi salam akasema, enyi watu wangu, ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, hamuna nyinyi mwabudu mwingine asiyekuwa yeye. Allah subhanahu wa ta'ala pia akasema tena kumzungumzia Shuaib alayhi salam, wa ila Madyan akhahum Shuaiba qala ya qaum i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba na pia tukawapelekea watu wa Madyan ndugu yao Shuaib, qala ya qaumi i'budu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Akasema huyu Shuaib alayhi salam, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghayruhu, hamuna nyinyi mwabudu mwingine asiyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tukiangalia mitume ambayo iliyotumwa hapa duniani, jambo la kwanza la kulingania ni tauhidi. Ndio maana akasema huyu Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwamba tambua hakika ibada haiwezi ikaitwa ibada isipokuwa pamoja pia na tauhidi, na kama vile alivyosema, kama anna salata la tusamma salatan illa ma'a tahara, kama ilivyokuwa swala haiwezi ikaitwa kuwa swala isipokuwa pamoja pia na tahara. Kwa hiyo vitu hivi mwanadamu au pindi pale huyu mwanadamu atakapojua kwamba mimi kitu gani ambacho inatakikana nikifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ajue kwamba jambo la kwanza ni tauhidi. Amesema Imamu Ahmad Hakim rahimahullah ta'ala kwamba akasema awwalu wajibin ala al-abidi ma'rifatu ar-rahmani bitauhidi. Amesema kwamba jambo la mwanzo juu ya waja kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala bitauhidi, kwa kumpekesha. Ndio maana kila mtume akija hapa duniani basi anaenda kuambia watu wake nini? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairu, hamuna nyinyi Mungu mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnas ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rusulan mubashirin wa mundhirin, kwamba Mitume ambayo tuliyotuma mubashirin wa mundhirin, mitume hiyo tuliyoituma sisi ni wenye kubashiria kheri kwa wale ambao wenye kufanya matendo mema, wa mundhirin, na wenye kuonya, bimaana pia wenye kuwaonya wale ambao wanaifanya kinyume na matendo mema, wanaifanya madhambi hapa duniani, basi hao mitume pia mituma pia waje kuonya na wale ambao wanaifanya kheri hapa duniani na wale ambao wanaendea mambo ya kheri hapa duniani, basi mitume hiyo pia imetumwa pia waje pia kuwabashiria kwamba zile kheri wataenda kulipa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini pia mitume hii pia imekuja? Anasema rusulan mubashirina mundhirin lialla yakuna linnas ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili pia isipatikane kwa watu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hoja baada ya mitume. Kwa hiyo huyu binadamu ana hoja yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma hii mitume ili pia kumkata binadamu huyu asiwe na hoja yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asije akazingatia, yani asije akasingizia au akapata kisingizio cha aina yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi sijapata ujumbe, kwamba mimi sijafanya kadha na kadha na kadha. La, rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Kwa hiyo hii mitume ambayo iliyotumwa kwamba binadamu huyu asije akapata hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akasema tena kwamba wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu ya vizazi vyao kutoka katika migongo ya bani Adam, wa ashhadahum ala anfusihim, na akawashuhudilisha wao juu ya nafsi zao, alastu birabbikum, mimi sio mola wenu, hivi si kwa mimi ni mola wenu? Qalu bala, wakasema hapana. Kwa binadamu wote walikusanywa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema alastu birabbikum, hivi mimi sikuwa ni mola wenu? Qalu bala, wakasema hapana. Shahidina, tumeshuhudia sisi, an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, kwamba msije mkasema siku ya kiyama sisi tulikuwa kutokana na jambo hili pia wenye kughafilika. La, hakuna kughafilika. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akasema kwamba rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Hii mitume pia imetumwa pamoja na sisi tu, yani pamoja pia sisi pia tulikiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani pia tukakiri kwamba alastu birabbikum qalu bala, tukasema hapana, wewe ni Mola wetu. Pamoja na hii lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake kwa sisi viumbe vyake akatuma mitume yake ili nini? Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnas ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili pia isipatikane kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hoja yote kwa hawa mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma kuwapelekea hawa binadamu wasije wakasingizia hoja yote. Mada niliandaa ndefu kidogo, lakini kutokana na muda inabidi pia niishie hapa hapa. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barur rahim wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.